Tutabiri na tuzungumze mambo mazuri kuhusu nchi yetu. Kwa hivyo sisi tutazidi kusema kana kwamba Kenya imebarikiwa, Kenya imeinuliwa, taifa la Kenya lina amani, kana kwamba amani ya Kenya, amani ya taifa letu ni ndio tutakaozungumza. Tuzungumzie katika kana kwamba mipaka yetu, mahali ambapo mipaka ya nchi yetu imefika, kana kwamba amani itakuwepo. Tuamini kana kwamba kutoka mkoa wa Mashariki, kutoka mkoa wa Magharibi, kutoka mkoa wa Kaskazini Mashariki, kutoka kwenda kusini, kwenda pwani za Kenya, mahali popote ambapo taifa la Kenya na mchanga wa Kenya unatajwa, tunanena amani ya Mungu ikatawale. Tunasema kana kwamba kaunti zote 47 amani ya Mungu itatawala. Ni mambo mengi yamepangwa katika siri, lakini Mungu anayafichua. I wish tungejua kile vile ambavyo Mungu anaipenda nchi hii. Wakati ambapo mataifa mengine kuna mavurugano, kuna vita, kuna mambo mengi ambayo hayako sawa, Mungu sisi amezidi kutuhifadhi na kutuweka bora. Kwa hivyo tuzidi kuamini kana kwamba Baba atailinda taifa letu na atazidi kuiongoza nchi yetu. Labda tu ningesoma mistari kidogo katika kitabu cha Danieli mlango wake ni wa 9. Tutasoma alafu tuende katika miguuni pa Bwana tumwambie kana kwamba tunakuletea Kenya, tunakupatia Kenya. Tuangalie maandiko kidogo katika kitabu cha Danieli mlango wake ni wa 9, kifungu mstari wake ni wa 4 hadi wa 10. Tutazidi kusoma maandiko haya na najua kana kwamba Mungu atapata kutubariki. Maandiko yanasema hivi katika kitabu cha Danieli mlango wake ni wa 9 kuanzia mstari wa 4. Biblia inasema hivi: nikamwomba Bwana Mungu wangu, nikaungama, nikasema, Ee Bwana Mungu mkuu, mwenye kutisha, ashikae maagano na rehema kwa wampendao na kuzishika amri zake. Tumefanya dhambi, tumefanya ukaidi, tumetenda maovu, tumeasi, naam hata kuyaacha maagizo yako na hukumu zako, wala hatukuwasikiliza watumishi wako manabii ambao kwa jina lako walisema na wafalme wetu na wakuu wetu na baba zetu na watu wote wa nchi. Mstari wa 7, ee Bwana, haki iwe na wewe, lakini kwetu sisi kuna haya ya uso kama hivi leo, kwa kuwa watu wa Yuda, kwa wenyeji wa Yerusalemu na kwa Waisraeli wote walio karibu na hao walio mbali, katika nchi zote uliowafukuza kwa sababu ya makosa waliokukosa. Ee Bwana, kwetu sisi kuna haya ya uso kwa wafalme wetu na wakuu wetu na baba zetu, kwa rehema, kwa sababu tumekutenda dhambi. Mstari wa 9, rehema na msamaha ni kwa Bwana Mungu wetu, ingawa tumemwasi wala hatukutii sauti ya Bwana Mungu wetu, kwa kuwa kwa kawaida kwa kwenda katika sheria zake alizoziweka mbele yetu kwa kinywa cha watumishi wake manabii. Bwana asifiwe. Kuna mambo mengi ambayo tumeyanena na tumezungumza. Wakati mwingine hata nilikuwa naambia mpendwa mwingine kana kwamba wakati huu, hata wakati ambapo kuna siku ambao Israeli waliwakataa watumishi wa Mungu. Bwana asifiwe. Na watumishi wa Mungu wakaondoka katika mahema ya kuabudia. Na Biblia inasema kana kwamba ukiendelea kusoma maandiko, wakati ambapo watumishi wa Mungu waliondoka katika hema ya kuabudia, wakaondoka katika madhabahu, taifa la Israeli lilipitia hali ngumu, lilipigwa na hata mataifa madogo. Bwana asifiwe. Na hapa tunaona kana kwamba Danieli anasema kana kwamba kisa na maana ya taifa hili kupitia mambo haya ni kwa sababu hatukusikia sauti ya manabii na watumishi wake. Bwana asifiwe. Tunaunganisha watumishi wote na kile kitu ambacho tunakipata kwa mtandao. Hata wakati ambapo ujumbe unakuja kwa taifa, unakuja kwa kijiji kama hiki, hatusikii kwa sababu tunafikiria tu Tunaambiwa mambo yanayoendelea katika kipindi kama hiki sio ya kawaida, tunafikiria tu ni maneno ya wahubiri wengine.
Rabakash.
Tunaambiwa taifa la Kenya hili jambo linafanyika, tunafikiria ni kama watumishi wengine. Bwana asifiwe. Na ninajua kana kwamba wakati ambapo mtumishi wa Mungu alizungumza kutoa unabii wa Kenya, kuna mtu mmoja alisimama na akasema, sijui kama wale waliona mtandao, jamaa mmoja akasema kana kwamba hata nikiangalia dunia kiasi ninaweza tabiri kile kitatokea.
Makarabaka.
Unaona pia level ambayo tumefika.
Oh.
Kwa hivyo kuwakataa watumishi wa Mungu na kuwakataa manabii na kukataa unabii, wakati mwingine tutakutwa anawea, si kana kwamba hatukuzungumzwa, tulizungumzwa tukaepuka.
Karabashaka.
Nakumbuka siku moja wakati kabla ya corona, dada moja alisimama kanisa tukiwa kule, na nafikiri wala tulikuwa kule tulijua, akasema nimeona ndoto, nimeona tukiwa kwa hema, nimeona ndege za kijeshi, nimeona tukizungukwa na majeshi. Watu wakafikiria ni vita itakuja, lakini baadaye tulijikuta wakati corona iliingia, kila mtu alifungiwa, na ikawa sasa tuko katika tuko ni kama tuko mateka katika nchi yetu.
Shakarabaka.
Wakati mwingine ni vizuri hata kusikia ujumbe, sisemi jumbe zote ni za Mungu, lakini tuna Biblia tumepewa nafasi ya kupima kila ujumbe na neno la Mungu. Bwana asifiwe. Kila unabii tunaupima na neno la Mungu. Before tuukatae, tuupime na neno la Mungu.
Lord Jesus Christ.
Maana Mungu anasema atakaponena neno lake naye atalifuatilia na atalitimiza.
Lord
Bwana asifiwe. Kwa hivyo nataka jioni ya leo tusimame tunapoombea serikali yetu na nchi yetu, na nataka kwamba tuanze kuombea serikali yetu. Tunaposema serikali Kenya, tunajua kana kwamba serikali imegawa mara tatu. Kuna ile tunayoita serikali kuu inayoongozwa na rais, tunaye mahakama judiciary, then tuna parliament, tuna bunge letu. Bwana asifiwe. Imegawanywa mara tatu. Kwa hiyo leo tuanze kuombea serikali kuu. Tunaposema serikali kuu, tukumbuke rais wetu, tukumbuke naibu wake, tukumbuke baraza la mawaziri, tukumbuke vyombo vya usalama, tukumbuke vyombo vyote vinavyo idara zote za serikali, tukumbuke jeshi la wanahewa, tukumbuke jeshi la wanamaji, tukumbuke jeshi la nchi kavu, tukumbuke vyombo vya polisi.
Oh my Rabaka.
Isiwe tu ni kucriticize kama watu wengine. Sisi tujue kana kwamba Mungu maandiko yamezungumza vizuri kana kwamba serikali imewekelewa kwenye mabega yetu.
Rabakash.
Sisi ndio tumebeba serikali. Kazi yetu ni kuiombea, kazi yetu ni kuamini kana kwamba Mungu atatupatia kile, atafanya kile ambacho alikusudia katika taifa la Kenya. Sisi tuliomba na akatupatia viongozi. Tunaamini kana kwamba Mungu atapata kuwalinda, Mungu atapata kuwahifadhi na Mungu atapata kuwaonekania. Twende mbele za Bwana tumwambie Bwana ni asante. Wewe ulionelea unafaa Bwana majeshi kwa sisi kuwa katika taifa hili Baba. Umekuwa mwaminifu Bwana wa Mungu, umekuwa wa karibu Bwana wa majeshi, umeipenda nchi yetu Bwana, umeilinda nchi yetu Mfalme. Baba, kwa kushukuru kwa sababu ilikupendeza Bwana wa majeshi kwa sisi kuwa na serikali Bwana wa majeshi ambayo umetupa mfalme wa majeshi. Ni asante kwa sababu ya serikali kuu Bwana. Tunakabidhi rais wetu mikononi mwako Bwana, akiwa ndiye kinara mfalme wa majeshi. Baba, tunamwombea ufahamu, tunamwombea uwezo, tunamwombea ushindi Bwana, tunamwombea hekima inayotoka kwako Bwana ya kuwaongoza wananchi zaidi ya milioni 50. Sio jambo la kawaida kuibeba nchi nzima Bwana, kubeba mikoa hii yote, kubeba majukumu haya yote sio rahisi Bwana, lakini tunajua Mungu wewe ambaye ulimteua mfalme na ukampatia mamlaka haya na wale wanaotenda kazi pamoja naye, Mungu wa majeshi tunamuombea amani inayotoka kwako, maarifa yanayotoka kwako, hekima inayotoka kwako Bwana, ukamtawale mfalme wa majeshi, ukampe maisha marefu Bwana, ukatawale afya yake Bwana, ukatawale mawazo yake Bwana, ukatawale mfalme maamuzi yake Bwana, anaposimama kuiongoza taifa letu. Yesu wa mwana wa Mungu, ukamlinde, ukamwongoze na baraza lake la mawaziri, ukamwongoze na vitengo vyote vya serikali. Baba, tuajua kana kwamba Mashauri yote utakayopata Bwana yawe ni kwa manufaa, Bwana wa majeshi, ya taifa hili Yesu. Tunakubariki Mwana wa Mungu kwa sababu umekusudia Bwana kutupeleka katika kiwango kingine. Ni asante Mfalme wa majeshi kwa sababu ya kila idara Mfalme, ni asante kwa sababu ya kila wizara Bwana, ni asante kwa sababu ya baraza la mawaziri, ni asante kwa sababu ya makatibu wakuu, ni asante kwa sababu ya wote Mfalme wa majeshi wanaofanya kazi katika vitengo mbalimbali vya serikali kuu, katika jina la Yesu. Bwana wa majeshi, tunaomba kana kwamba tunakataa kila roho zote za ufisadi katika taifa letu Bwana wa majeshi, mianya yote Mfalme wa majeshi ambayo shetani anaitumia Bwana wa majeshi kuvuruga ufalme wa uthabiti wa nchi yetu, tunaikataa katika jina la Yesu Kristo. Na Baba, tunasema kana kwamba kusiwe na mwingilio wowote kutoka nje Bwana wa majeshi. Linda serikali yetu Bwana, linda serikali yetu Bwana, maana hilo sisi kama waaminio Bwana umetuamurisha Mfalme wa majeshi tukawaombee wote walio kwenye mamlaka, tukawaombee wote walio katika uongozi. Baba, tunaomba Mfalme wa majeshi hata walio kwenye upinzani Bwana. Baba, tunaomba kana kwamba roho zote zinazoandama wanaokuwa katika utawala Bwana, roho zote za mapingamizi, roho zote za kupanga maovu, vikao vyote vya adui za kupanga maangamizi, tunazikataa na kuviondolea mbali katika jina la Yesu Kristo. Tunavuruga vikao vyote vya adui kwa ajili ya taifa letu Bwana, tunavuruga vikao vyote vya adui katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunakutukuza. Baba, tunakutukuza. Wewe ni Bwana wa majeshi. Baba, tunaleta baraza la mawaziri mikononi mwako Bwana, kila linapokaa chini kupanga maamuzi likaongozwe na wewe katika jina la Yesu. Tunaombea mahakama, Baba wa majeshi, inapokaa chini kupanga, mfalme wa majeshi, kutoa hukumu Bwana, hofu ya Bwana ikawajae, hofu ya Bwana ikawajae majaji wote Bwana, ikawajae wote Bwana, mahakimu wote Bwana, katika jina la Yesu. Tunaomba kana kwamba hekima yako Bwana itaingilia maamuzi yao, hekima yako Bwana itaingilia maamuzi yako, hofu yako Bwana itaingilia maamuzi yao katika jina la Yesu. Wanapoamua kesi Baba, hofu ya Bwana ikawaingie Bwana katika jina la Yesu Kristo. Ni asante kwa sababu ya bunge letu Baba, tuomba kana kwamba wanapokaa chini kupanga maamuzi yatakayoongoza taifa letu Bwana, tunakataa uingilio wote wa kimaroho na kimapepo katika jina la Yesu. Kila roho mahali Bwana ambayo si ya Mungu, haina hofu ya Bwana, kila maamuzi, kila mbinu zote ambazo zina hofu ya Bwana tunazikataa katika jina la Yesu. Kila dhuluma kwa sababu ya kanisa lako kupitia bunge letu tunazikataa katika jina la Yesu. Kila dhuluma kupitia kwa watunga sheria hawa Baba wa majeshi, twasema kana kwamba haitafaulu. Kila dhuluma Bwana majeshi hazitafaulu katika jina la Yesu Kristo, maana wewe ni Bwana. Baba, maamuzi haya wanapokaa chini na kutunga sheria ziwe ni zile ambazo zina hofu ya Bwana, zina hofu ya Bwana, zina hofu ya Bwana, kutungwa sheria Bwana, zile zina hofu ya Mungu zitakazo kuongoza Bwana, zitakazotupatia mwelekeo wa Mungu katika jina la Yesu. Wewe ni Baba, wewe ni Baba, wewe ni Baba, wewe ni Baba, wewe ni Bwana, wewe ni Mungu, wewe ni mwenye uwezo. Tunalibariki jina lako, tunaliinua jina lako. Umekusudia mambo ya ajabu, umekusudia mambo ya ajabu, umekusudia mambo ya ajabu, umekusudia mambo ya ajabu. Maana wewe ni mwaminifu Mungu, maana wewe ni mwaminifu Bwana. Rikatayanda ramakotorebasanda riketereboyanda. Bwana tunakushukuru, Bwana tunakutukuza, Bwana tunakuinua, Bwana tunakupa sifa. Wewe ni mwaminifu, wewe ni wa ajabu, wewe ni wa ajabu, wewe ni wa ajabu, wewe ni wa ajabu. Unatenda mambo ya ajabu, unatenda mambo ya ajabu, unatenda mambo ya ajabu. Yesu, wewe ni mwaminifu. Mungu, wewe ni mwaminifu.
Twaomba fadhili zako, twaomba fadhili zako, twaomba fadhili zako katika jina la Yesu, zikaenee katika mipaka ya Kenya, zikaenee katika mipaka ya Kenya. Jina Kenya tunakubariki, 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 jina Kenya tunakubariki. Tunakubariki Kenya, Kenya tunakubariki, tunakubariki asubuhi, tunakubariki mchana, tunakubariki jioni. Wewe ni wa Bwana, wewe ni mteule wa Mungu, wewe ni mteule wa Mungu. Kenya umeteuliwa na Mungu, Kenya umeteuliwa na Mungu, Kenya umeteuliwa na Mungu, Kenya umeteuliwa na Mungu, Kenya umeteuliwa na Mungu. Hakuna uwezo wa kuzimu, hakuna uwezo wa kutumwa wa shetani utakaweza kustahimili katika taifa la Kenya. Kenya umebarikiwa, Kenya umebarikiwa, Kenya umebarikiwa, Kenya umebarikiwa, umebarikiwa asubuhi, umebarikiwa mchana, umebarikiwa usiku, umebarikiwa majini, umebarikiwa angani, umebarikiwa kote. Kenya umebarikiwa katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni Mungu mwaminifu. Baba, tunakutukuza. Baba, tunakutukuza, tunalihimidi jina lako kwa matendo yako yaliyo dhahiri. Wewe ni Bwana mwaminifu, wewe ni Bwana wa ajabu, wewe unatupenda Yesu, wewe unatujali Bwana, unatujali Mungu. Rekatamamazoka, kuna mambo mengi Bwana ambayo umetutendea na tumeyaona Bwana. Tuna ushuhuda Baba, umetendea nchi ya Kenya. Tuna ushuhuda Bwana, umetupenda kama taifa. Tuna ushuhuda ya kwamba umetupenda kama taifa katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni mwaminifu Bwana. Ningependa tena jioni ya leo tuombee vyombo vyetu vya usalama, tuombee jeshi, tuombee jeshi la wanahewa, tuombee jeshi la wanamaji, tuombee jeshi la nchi kavu. Unajua hawa wapendwa, hawa ndugu zetu, wakati ambapo tumelala na kustarehe, wao wako kwenye mipaka masaa 24, siku 7, wakilinda mipaka yetu, wakilinda mipaka yetu. Watoto hawa, wazee wake kwa waume, sisi wakati tunakula na kufyonza na kufyeka, hao wako kwenye mipaka yetu, hao wako kwenye misitu, hao wako kwenye maji, wengine ni wanalala kwenye maji, wengine wanaishi misituni, wengine wanaishi kwa mvua, wengine wanaishi kwa mapango, wengine wanaishi kwenye maeneo hatari. Baba, mwana wa Mungu akawapatie nguvu, akawapatie upendo wa taifa lao, akawalinde. Wengine ni wana wazazi, wengine ni watoto wa watu, wengine ni ndugu za watu. Tuwaombee kana kwamba wanapokuwa kwenye mipaka, wanapokuwa katika majukumu haya, Mungu wa majeshi akawalinde, Mungu wa majeshi akawahifadhi, Roho wa Bwana akawajae. Najua kunao ambao wanapenda Bwana, Mwana wa Mungu akazidi kuwainua, akazidi kuwahifadhi, akazidi kuwapigania usiku na mchana. Baba, ukawalinde, linda vikosi vyetu vya polisi, linda vikosi vyetu vyote vya usalama, linda wanajeshi wetu Bwana, linda wanahewa Mfalme, linda wanamaji Bwana, wanapotekeleza majukumu yao, wanapotekeleza kazi yao, Baba wa majeshi ukawalinde, Baba wa majeshi ukawahifadhi katika jina la Yesu, maana wewe ni mwaminifu. Wale walio kwenye mataifa ya nje na wameacha jamii zao, Baba ukazipatia amani, ukawapatia amani, ukawapatia wazazi wao amani, ukapatia ndugu zao amani, ukapatia dada zao amani, ukapatia wanaowapenda amani. Makataroboseka in the name of Jesus. Baba, tuwaomba kana kwamba utawawezesha Mungu, maana wewe ni Bwana, maana wewe ni mfalme mwenye uwezo Kristo. Makaterebosa rinaketerebayanda makotoroboseka in the name of Jesus. Twajua Mungu wewe ni mwaminifu, unatenda kadri ya mapenzi yako. Asanti Bwana, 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 asanti Bwana.
Mfalme. Tunaombea Uasin Gishu Bwana, tunaombea Kericho Mfalme, tunaombea Bomet Mfalme, tunaombea Homa Bay Bwana, tunaikabidhi mikononi mwako Kisumu Bwana, tunazikabidhi mikoa kaunti hizi zote 47 mikononi mwako. Unazijua kwa majina, unazijua na magavana wake, unazijua na serikali zake, katika jina la Yesu. Kaunti ya Kiambu Bwana, kaunti ya Murang'a Bwana, kaunti ya Kirinyaga Yesu, kaunti ya Embu Bwana, kaunti ya Meru Bwana, kaunti ya Turkana Baba, tunaiombea uwezo wako Bwana, kaunti ya Samburu Mfalme, onekana Bwana, Kakamega onekana, Busia onekana Mfalme, maana wewe ni Bwana, wewe ni mweza, wewe ni mwenye nguvu Baba, onekana Kristo Yesu. Baba, tawala kaunti hizi zote, twaleta serikali hizo zote 47 mikononi mwako Bwana, twakataa mfalme wa majeshi kila hali ya uvamizi wa kimawazo na